Sasa pesa imechangwa ama bado?
Sasa hawa nakuongelesha waongei, wanakula miwa miwa miwa.
Walimaliza deni. Sasa hata daktari nimekuja nimtumie kitu kidogo, hata yeye alinifanyia kazi mzuri.
Na mimi ulinisahau ndugu yangu. Na venye niliingia paka kwa shamba uliogopa. Wameweka mafi kwa shamba, mafi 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 kila sehemu.
Yeah.
Live live.
Wachukue video hata wakikunia hivyo wachukue video.
Sisi umesaidika.
Sasa amefaidika sana. Hiyo daktari amefanya kazi mzuri.
Fanya mikono namna hii.
Ukipata mzee mwambie kuna shida hapa, amefanya makosa sana. Nilimwambia watu mimi ndio inafaa niwafungue na lazima pesa ichangwe kwanza. Si bure, sifanyangi kazi ya kanisa kama hiyo. Na nikiamua kufanya kazi nimeamua, unajua ndiye ameamua kuwa ameamini kumbe nafanya kazi. Unajua hakuwa anaamini akicha mara ya kwanza.
Na kuna miwa iko chini, si naweza beba kidogo.
Hapana, usibebe miwa hata moja hapo utakwama.
Ni kuna wezi wamepatikana shambani. Sasa hii kwako shambani saa hii.
Wamesimama shambani, hakuna mahali wanaenda.
Sasa kwa saa hii, hebu eleza kidogo. Eleza kidogo tu.
Kuna watu walikuwa wananisumbua shambani wakiniibia miwa. Nikakuja kwa daktari, akakuja akanieleza anajua hiyo kazi ya kusimamisha watu kwa shamba. Ako na dawa, ngaweka dawa. Sasa wamesimama kiupe. Sasa amekuja.
Waje tabotuko. Waje tabotuko.
Sasa waje tukongi mesi.
Wakacha kuibera chimesia.
Sasa ngifika kwa shamba nilikuta wanasimama hawasongi. Wakati ni hasa wanakijiji wamenielezea nikuje nieleze daktari
Aenda wafungue.
aenda afungue. Sasa kwa hivyo nimekuja uende kuwafungue, wametoa toa pesa ya kukuja kuwafungua.
Wametoa pesa ngapi?
Hata niliangalia nikaona huruma, sitaki nimwagize damu kwangu.
Kweli daktari, okay, mimi pia nikipata mzungu naweza nini,
Hata wewe unataka mzungu.
Wanaweza acha bibi yako.
naweza acha bibi yangu.
Ile kitu ambayo tutafanya, weka mikono hapa pamoja. Usiseme mimi ni mganga, mimi ni daktari. Mganga mambo anakufanyia haina reverse. So tutatoka hapa moja kwa moja, mtanawa mikono pale. Alafu akumbuke mambo yenye unajua. Akifanikiwa asiende anyamaza ama achange line, my friend.
Yes.
Tafadhali. Na si tafadhali, unajua tafadhali sijui nasema ya nini. Ukisaidiwa kumbuka mahali umetoka.
Philip, jambo.
Jambo,
Umenikumbuka?
nimekukumbuka. Nimekukumbuka.
Mimi ndio nilikusaidia. Wezi wa miwa.
Ndio.
Si ndio? Huyu ni ndugu yako, naona mnafanana kidogo lakini si sana.
Sio sana, hiyo ni rafiki yangu.
Oh. Kama una watch video make sure umesubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Hii kijana mbadi ambaye ni Johncena Silver nyuma ya kamera. Unaambia nikufikishe kwa daktari, na mimi nimefanya juhudi nimemleta. Hatuna mtu wa kushika kamera, tunaiset tu. Imeonekana kwa kichwa ama inakata? Inakata kufika wapi? Sawa sawa.
Nataka kutoa uchawi hapo. Unaona mahali inawaka hivi. Hiyo ni uchawi mahali.
Nishike hivi.
Hii ndio inatoanga uchawi Kisii.
Nasema, yeah?
Unaona?
Inatoa uchawi Kisii.
Kisii mambo mbaya. Halo Bwana Philip, habari yako ndugu yangu?
Nzuri bwana.
Karibu sana.
Habari ya daktari?
Umefanya vizuri, nimekuona tena mara ya pili. I hope umekuja na good news.
Niko na good news.
Naona hiyo wakati hiyo nilikushikia watu kwa miwa, ulikuwa na wasiwasi, leo unaonekana uko na furaha kidogo.
Nimechangamka kabisa, ulinifanyia kazi mzuri.
Walikuchangia kitu. Unajua pesa kumbe ni sabuni ya roho.
Sasa ni sabuni ya roho.
Unaona wezi venye walishikwa, kuna kitu ulichangiwa mzuri. I hope umeniletea kitu sahi.
Sitakosa kukupatia kitu.
Ndapata kitu leo.
Nitapata kitu leo na natuma kwa, utaangalia kwa M-Pesa tu.
Sawa. Nakuamini sana.
Philip mwenyewe
Naona umeniletea rafiki hapa.
Hii rafiki ni rafiki yangu sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Habari daktari.
Toa kofia, toa kofia, unajua hapa ni kwa
Mimi nilikuja kwa huyu rafiki yangu alikuja kwa nyumba akaniambia tuko na daktari anatibu shida mingi sana za boma. Sasa mimi nikasema lazima tuandamane na yeye anionyeshe daktari. Mimi niko na shida yangu kwa boma, watoto wanafuta bangi sana, watoto wa umri wa miaka 13.
Huyo ni mtoto namba ngapi?
Huyo ni mtoto namba 3 anafuta bangi.
navuta bangi.
Sasa kwa boma tena kwa mpaka kuna vile jirani anasongeshanga usiku shamba. Sasa nilikuwa nataka hizo shida zote za shamba, hata mimi mwenyewe nikifika nyumbani sitaki, yani roho yangu haitaki kwa boma. Sasa nilikuwa nataka daktari unisaidie hapo, kwa sababu rafiki yangu pia umemsaidia na ameona vile ulimfanyia maneno mzuri mpaka kwake saa hii kuko sawa. Sasa mimi pia nataka kwangu kukue sawa kama vile kwa jirani yangu.
Anaona vitu zako zinaibiwa sana. Kuna siku umepoteza ng'ombe,
Kuna siku nilipoteza ng'ombe, hata saa zingine ng'ombe unaipata wameifungua kwa boma, nimeenda kukula mahindi ya jirani.
lakini kuna yenye ilipotea kabisa mpaka saa hii haijapatikana,
Kuna yenye ilipotea mpaka saa hii haijapatikana. Saa hii ni 2 years.
lakini haijauzwa, iko mahali.
Yeah.
Ningependa irudi.
Yeah. Napenda irudi. Ikirudi daktari, pia mimi nijionee. Hata ukitaka nini kitu ya hata kama ni kulipa, afadhali nilipe, lakini hiyo vitu irejeshwe kwa boma. Yeah.
Kuna shida ingine naona unaogopa kuniambia. Sema tu, nimeshaiona.
Nishike tu hivyo ukiongea. Hiyo ni microphone.
Unaona daktari, kuna tena watoto saa hii wanafuta bangi na watoto hata wanisikizi. Mimi mwenyewe kwa boma hata sika nini nikifika kwa boma, yani natetemeka ni kama wameweka kitu kwa boma yangu. Sasa nataka daktari, maneno kama hayo unitengeneze kama vile ulitengeneza jirani yangu. Sasa anakaa kwa usalama.
Sawa bwana, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Timothy Wekesa.
Bwana Timothy Wekesa.
Yes.
Mambo yako si mazuri. Kuna mambo imekufuata sana kwa boma, hata kuna kitu umerushiwa,
Yes.
utapotea kwa boma almost 1 year. Jirani kuna kitu amefanya, anataka upotee hapo ndio akeuse, sio kusongesha mpaka sasa. Anataka kuchukua hiyo shamba rasmi. Si kama umeona dalili kama hiyo. Kuna roho saa hii inakwambia unataka kuhama kwa boma, lakini si kawaida.
Yeah.
Kuna kitu umerushiwa.
Yeah.
Hata kuna manguo fulani umeshahamisha, hutaki kuambia mtu.
Yes.
Kuna manguo zako mahali karibu kiasi umehamisha, umepeleka wapi?
Hiyo manguo niliweka kwa sanduku nikapelekea mama nyumbani.
Nguo zako.
Nguo zangu za
Anataka
Unataka kuhama nyumbani, uende kwenu.
nilirudisha tu nyumbani kwa sababu zikiwa nyumbani siko safe.
sio safe, unataka kuhama kwa hiyo boma yako.
Yes.
Kwani unataka kurudi kwa mama yako?
Mbona unataka kuhama?
Hapana, huyu mjamaa vile anarokota rokota vitu kwa boma yangu. Sasa imebidi sijui aliweka nini kwa boma. Mimi sitaki kukaa kwa boma yangu.
Shamba inaenda. Sitaki nikudanganye ndugu yangu, utakuja kuniambia.
Shamba yake.
Shamba yake inachukuliwa. Jirani anataka kumnyang'anya hiyo shamba kabisa once and for all. Bila kukudanganya, hata kama sio mimi utaambiwa mahali pengine.
Alafu Philip, wewe watu walikulipa. Wale watu wako wote, wale wezi walimaliza deni. Unajua mimi watu wangu make sure umesubscribe. Nilikuja kuconfirm Jamaa anafyeka miwa kufyeka. Wizi si nzuri, wizi si nzuri. Unajua sasa hii umekwama hapa. Wamekwama hapa muda mrefu.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Huyo mzee
Mzee ni mteja. Mzee ako na wasiwasi sana, hata inafaa kumpigia kumuongelesha, inafaa afanyiwe counseling.
Walimaliza deni. Sasa hata daktari nimekuja nimtumie kitu kidogo, hata yeye alinifanyia kazi mzuri.
Na mimi ulinisahau ndugu yangu. Na venye niliingia paka kwa shamba uliogopa kwenda.
Sasa hata wewe nitakutumia kwa simu.
Lakini si tunakulazimisha, ukipenda tu sawa, kama una ni sawa bado.
Siwezi kosa kuwapatia kitu kidogo kwa sababu walinilipa. Kazi mlifanya ni ya maana sana.
Asante sana.
Hata ameshukuru ndio hata
Alafu kuna watu niliona wanasema wanakujua na kweli kuna umeibiwa miwa. Umekuwa umeibiwa mara mingi sana. Ulisema ni Nyangusu.
kwetu ni Nyangusu.
Yeah, walisema wanakujua na ni majirani wako.
Ni hapo ndio nyumbani.
Walisema sisi umesaidika.
Sasa amefaidika sana. Hiyo daktari amefanya kazi mzuri.
Fanya mikono namna hii. Na wewe Timo, angalia hapo ndani. Kuna kitu unaona? Nini unaona nini?
Ni gari, ni gari.
Unaona samaki ama unaona gari?
Naona gari inatembea.
Sasa gari inakuja kwa boma yako, usishangae itatoka wapi. Unaenda kuwa na gari bwana anaitwa nani?
Philip.
Bwana Philip, kuna gari inakuja kwa boma yako. Sijui italipwa kama mahari ama ni deni ama nini, but kwa muda mfupi sana utapata gari. Utakuja kuniambia, na ukipata unitafute. Bwana Timothy, angalia hapo ndani.
Timothy Nekesa, mani Wekesa.
Wekesa, wekesa.
Unaona nini hapo wewe yako ona, angalia vizuri kabisa uniambie unaona nini?
Wekesa.
Yes.
Angalia vizuri. Ni nini unaona hapo ndani?
Naona pesa na kuna nyumba.
Angalia vizuri, usiseme ni mimi nimeona.
Nimeona pesa na nimeona tena nyumba.
Mimi sioni.
Nyumba inakaa aje?
Nyumba inakaa mzuri maisonette.
National.
Sina mimi niweke nione. Na mimi nione kitu yangu.
Sasa ile pesa umeona, kuna madeni fulani zilikuwa zimekwama mahali ndugu yangu. Imefunguliwa, unaenda kulipwa. Kuna pesa ulikuwa unadai mahali.
Kuna pesa nilikuwa nadai mahali lakini walikuwa hawajanilipa, lakini nilisikia simu leo wanapika asubuhi wakasema watanilipa.
Unaenda kulipwa hiyo pesa within muda mfupi sana. Alafu nyumba umesema umeona nyumba.
Nimeona nyumba.
Hii nyumba unaenda kununua nyumba my friend, upande wa gambling. We ni mtu ya gambling.
Mimi ni mtu wa gambling.
Una bet.
Ndio nimeona.
Yeah.
Una bet.
Na peti daktari.
Angalia vizuri.
Ndio hii.
Hiyo nyumba yenye unaona ndiye naenda kununua.
Ndio hii hapa.
Na utanunua the same house.
Yeah.
Unaenda kununua nyumba my friend. Umebeti miaka mingi sana, unaenda kununua nyumba. Na badala ya kununua, si ununue tu plot ujenge yako. Hii vitu za kununua hii mimi huwa si advice mtu anunue nyumba imejengwa.
Jichenge.
Yes.
Unaweza nyang'anywa. Inakuanga na ukora.
Yeah.
Kwa hivyo ni kioo. Yale sio niangalie.
Ama nikuangalie kidogo Bwana John.
Nishikie hivi ni pia mimi.
Wacha tuangalie free. Hii silipishi. Scanning ni free my friend. Haya Bwana John Silver, unaona nini?
Mimi naona mzungu.
Angalia vizuri.
Naona ni mzungu ama ni Mchina? Naona kama Mchina. Wewe unaona ni nini huyu?
Mchina.
Ni mzungu. Naona mrembo mzungu hapo. Naona mrembo mzungu.
Hii ni ya nani daktari?
Mkono ni ya nani? Weka mikono miwili.
Niwekee hivi kwanza ni.
Angalia vizuri, angalia vizuri. Usiseme nimekusema.
Mimi naona kasichana. Ni mama huyu daktari, nataka ni mama.
Ni sio mimi, ni mambo yako ndiyo inaonyesha hapo. Weka, angalia vizuri, confirm, confirm.
Mama. Mumama hapana.
Confirm, confirm, scanning ni free, sio mimi. Ni mambo ambayo yanakuandama.
Huyo ni mama mzungu.
Sawa sawa, inamaanisha kuna mzungu anakuwinda.
Na ako na pesa my friend.
Mumama.
Ako na pesa.
Daktari.
Yaani inamaanisha unaweza pata kitambi anytime.
Kitambi.
Kitambi inakuja.
Kwa hivyo
Unajua mzungu ni ukipata mzungu ni kitambi. Hata mimi nimetafuta mzungu hii umri yangu sijapata. Lakini imagine wewe imeonekana.
si unipe namba yake. Nipe namba yake.
Hata kutafuta imeonyesha hapa anakuwinda, ni mtu amefuatilia, amekujua, anajua mpaka age yako, amekupima.
Sasa unajua kuna mtu anatextingi Facebook sana.
Sasa ndio huyo mahali yako halali. Umemwona vizuri? Angalia sura yake. Angalia sura yake vizuri my friend, huyo mzungu nionyeshe.
Ngoja nikuoneshe. Uko na simu ya smartphone? Kwa Philip Ananga. Nisaidie simu yako nimuoneshe.
Namba yake imetimia. Unaenda kushinda pesa kwa betting.
Acha nimuoneshe. Ingia Facebook.
Betting yako inaenda kufaulu na utanunua nyumba. Na madeni yako, naona madeni unaenda kulipwa ndugu yangu.
Sasa acha nikuoneshe hapa.
Asante daktari.
Ndio hii.
Umekonifahamu? Huyo ndio atakuwa mtu wako kama utakuwa serious. Ako sawa tu.
Nikupee hii.
Unajua mzungu inakuanga ni contract.
Nikupee.
Hakuna ati mtaoana ati.
Unajua niliona ni wale wezi wa kukwambia nimeleta mizigo nini, wale wezi.
Si wesi. Huyo ni mtu ako serious. Ako single by the way.
Umeona?
Ako very single.
Tumemuona.
Nikupee hii.
Mai muona Facebook.
Hawa hawajui Facebook ana.
Ah, watachukua namba watakuibia, usiwaonyeshe.
Acha nitoe kwanza hapa.
Ama udelete namba kwanza utoe hapo. Sasa hii bahati ni yako. Bahati.
Bahati kweli daktari.
Hata wewe unataka mzungu.
Okay. Mimi pia nikipata mzungu naweza nini, naweza acha bibi yangu.
Unaweza acha bibi yako.
Hapana bwana, hiyo ni kuvunja ndoa sasa, hiyo sifanyi.
Si utavunja ndoa?
Siwezi vunja ndoa, unajua naweza kuwa bibi wa pili. Yeah.
Alafu kuna daktari, kuna mtu ule Webuye, kuna mwenye alisema atakupea bibi yake. Nakumbuka? Yule mwenye ulisaidia shamba.
Nile.
Niliweka hapa.
Ako wapi mfanyikazi?
Si yako kukuja.
Mfanyikazi mwenyewe ako wapi? Huyu jamani mwenye alikuwa anaishi kwa hii nyumba ndiye alituuzia hii shamba.
Eh. Hata kwa hiyo mlango ndio tulifanyia agreement.
Tulimpata kwa hii nyumba akasema kuna mzee walisika. Kuna mzee walisika sijui somewhere hapa.
Wapi? Wapi?
Kaburi ndio hiyo, kaburi ndio hiyo.
Mwenye alikuwa hapa hapa
Sasa
Kaburi ndio hiyo hapo.
mahali fulani hapa.
mimi nikasikwa alafu niko uhai.
Mwenye shamba mzee mwenyewe.
Si mimi ndio mwenye shamba hapa.
Huyo jamaa alituambia hivyo.
Sasa sisi tuliambiwa hivyo, wacha kupingana, wacha kunipea hasira.
Wewe wacha. Haya.
Wewe tuwezi kuwa
Shamba ni yangu.
Wewe,
Alafu
wazimu tuende
wewe,
nikasikwa.
tutoe pesa yenye hakuna.
Tulia, tulia kwanza, mwenye aliuza shamba akuje.
wewe. Daktari huyu
Waache
Mwenye aliuza shamba wacha
anafanya mchezo.
Wewe bwana wewe.
mwenye aliuza shamba
Ah, daktari huyu anafanya
Wewe
akuje.
mchezo.
hatukujui. Wewe.
Utachukua, ulichukua, alikupea bibi?
Ai, hapana, hiyo nilimwambia hapana, hiyo ni ngumu ndugu yangu.
Uko na familia.
Niko na familia.
Walimwambia nitampa bibi yake.
Niko na familia. Heshima pia ni kitu mzuri.
Yes.
Hebu nishike hivi, mtu akiongea niweke hivi kwa mdomo hivi.
Yeah.
So ndugu yangu Bwana Timothy, mambo ya mpaka na ile mambo ulikuwa umerushiwa uhame kwa boma, nimeitoa, nimecancel.
Yes.
Hiyo dawa imemrudia mwenyewe, yeye ndiye atatoka kwa hiyo boma awawacha hapo. Na tukitoka hapa naenda kukuwekea kinga.
Asante daktari. Yes.
Naenda kukuwekea protection ya hali ya juu sana, ambayo mtu akijaribu kukufanyia kitu my friend, ataitana.
Yes.
Na akirudia mara ya pili atakutafuta kama amepiga magoti.
Asante.
Kazi yangu ikuangi ya mchezo. Bwana Philip, uliona aje? Si nilikwambia tu tuliongea tu kama gumzo tu hivi.
Alifanya kazi nzuri.
Nikakwambia enda uniletee majibu. Alirudi hapa ati watu wamekwama kwa miwa.
Alifanya kazi nzuri.
So we usiwe na wasiwasi, ni kesi uko na swala linakusumbua nini nini, we leta hapa tutakusaidia.
Sawa sawa daktari.
Alafu hao watoto wenye umesema wanafuta bangi, ulisema mpaka msichana anafuta bangi.
Mpaka msichana anafuta bangi na ako na 13 years.
Wa miaka mingapi yeye?
Ai,
Msichana.
Msichana.
13 years.
Hiyo ni kupenda kwake daktari ama unaonaje?
13 years. Hiyo ni pepo amerushiwa. Mimi tangu nikae hivi sijaona msichana akifuta bangi. Hata sigara, wacha bangi, hata sigara.
Huyo msichana wa
Alafu naona kuna kitu, nani mwizi kwa boma yako?
yes.
Kuna mtoto naona hapa mpelekani vizuri.
Ni kijana 16 years.
Anaiba sana. Sasa nini, hata nimeshindwa daktari, sasa nitafanya namna gani? Ndio anaibia mimi mwenyewe, anaibia mpaka majirani.
Anaibia watu ama anakuibia? Mm.
Yeah.
Mtoto mdogo sana, naona ni kitu ambaye amefanyiwa ndugu yangu,
Anaiba nini ama?
Yeah.
si kitu ya kawaida. Hata ukimweka rungu mpaka hata ulikuwa umempromise utamvunja mguu, hata umkate kichwa, hiyo ni pepo.
Yeah. Nilikuwa nimesema ninoe panga niende nimkate nimalizane na yeye akikaanga tu hapo nikimwangalia, lakini
Unajua wazazi wengi wanaamuanga mtoto kuliko akuaibishe, mtu anasema afadhali mimi mwenyewe nimumalize mapema.
Mm.
yeah.
Na pepo huwezi ua,
Mm.
Sasa vile
utaua mtoto lakini pepo bado iko pale pale.
Wewe iko.
nilipata jirani yangu akasema kuna daktari anaweza kusaidia, wewe enda mwenyewe ujionee.
Karibu sana, anytime we kuja, hata kama ni usiku saa ngapi we kuja hapa.
Yeah.
So unakumbuka barabara?
Nakumbuka barabara daktari.
Uzuri uko na jirani mzuri hapa anakuleta. Najua watu wengine anataka tu asaidike peke yake.
Yeah.
Hiyo ni tamaa na si mzuri.
Wewe kwa kana roho nzuri.
Kuna jirani mzuri.
Hata amewahi nitumia soda huyu.
Sasa unajua ukitaka kukaa vizuri
Nikabia ka soda.
Hata mimi umesema ndaona message usiende usahau.
Ishi na watu vizuri.
message nitakutumia.
Ni promise.
Hata saa hii hebu angalia simu yako.
Ni promise.
Hebu angalia simu yako.
Nitakuwa nakuamini. Nakuamini sana. Hatufanyi kazi ya kuosha nguruwe. Sasa ile kitu ambayo tutafanya, weka mikono hapa pamoja. Usiseme mimi ni mganga, mimi ni daktari. Mganga mambo anakufanyia haina reverse. So tutatoka hapa moja kwa moja, mtanawa mikono pale. Alafu akumbuke mambo yenye unajua. Akifanikiwa asiende anyamaza ama achange laini, my friend.
Yes.
Tafadhali. Na si tafadhali, unajua tafadhali sijui nasema ya nini. Ukisaidiwa kumbuka mahali umetoka. Ukishanawa pale umefunguliwa. Na unatoka hapo ndakuwekea kinga ukienda. Hakuna, utafika nyumbani kwanza watoto wanasoma Biblia, hao wenye umesema wanafuta sijui nini nini. Utawapata kwa Biblia kwa nyumba wakisoma Biblia for the first time. Wameokoka, wamebadilika, wanakukaribisha na heshima. Mambo ikifunguliwa mzuri, hiyo pesa yenye nyumba yenye nimekwambia utashinda, leta kitu kidogo my friend, usiende unyamaze. Ndio tuendelee kunipa moyo hata ya kufanya hii kazi. Ndio unaona hapo nje kuna mlolongo ya watu inafaa nishughulikie, na unaona masaa nayo ni mbaya. Si tumemaliza? Unanawa hapo ukienda, nakupa tu kidogo utaniletea majibu. Na pita hivi. Bwana Philip,
Eh? Sawa sawa.
pita pale ukinawa mkono.
Unao mkono?
Nataka nishughulikie. Haya, wapi next, next, next.